Karibu tena mtazamaji wa MCHEZO HD, tunasema mchezo na uchezwe. Sasa klabu ya Yanga imefanikiwa kutambulisha jezi zake ambazo watazitumia kwenye michuano ya klabu bingwa. Lakini jezi hivi sasa hivi zimekuwa zina muonekano mzuri sana, kipindi ambacho mashabiki wamevutiwa na uzi huo pamoja na designer ambaye anashughulika na kutengeneza jezi nzima za timu ya Yanga. Sasa jezi hizi kuna jezi ya njano, jezi ya njano ambayo imekaa kwenye muonekano wa kuwa na rangi ya gold, bila kusahau jezi ya kijani, jezi mama ya timu ya Yanga pamoja na jezi ya dark blue. Sasa jezi hizi zimekuwa zina mdhamini mpya ambaye wameandikwa kwa jina la Whizmo na kwenye upande wa kushoto GSM kama kawaida, na kwenye mabega kuna Tanzania The Royal Tour. Sasa Whizmo hii ni kampuni kutoka kule Uarabuni ambayo inajihusisha na swala zima la mikopo, yani inakopesha mikopo kwa njia mtandaoni. Ni kampuni kubwa sana kule nchini Uarabuni ambayo inatokea katika nchi ya Dubai. Sasa hawa ndio wadhamini mpya ambao wameingia, wanakwenda kuidhamini timu hii kwenye michuano ya klabu bingwa ambayo hivi karibuni timu ya Yanga inakwenda kucheza karata yake ya kwanza. Jezi ya dark blue itakuwa ni jezi ya akiba, ikiwa jezi ya njano inakuwa jezi ya ugenini pamoja na jezi ya kijani ambayo inakuwa jezi ya nyumbani. Sasa jezi ya njano imekuwa imeandikwa au ukiifuatilia ukichunguza kwa karibu zaidi imekuwa ina matamshi mengi sana, ambapo kuna matamshi ya Kiingereza, ya Kifaransa, yani imechapishwa maneno fulani hivi ambapo ikionyesha kama vile kongole au kuomba shukrani pamoja na kusifia. Hii jezi ya kijani ukiangalia ina kama 5G ambapo Yanga ameweza kuchapisha au ameweza kuiokolea hiyo 5G kwa maana kwamba baada ya kumpiga mtani wakaona kwamba haitoshi, kwa katika mabango yote wameona haitoshi, wameendelea kuchapisha 5G. Ukichunguza kwa sana kuna 5G ambapo imewekwa kwa maandishi, yani imezungukwa na maneno madogo madogo. Lakini jezi nyeusi nayo pia imekuwa imepambwa au imeandikwa majina baadhi ya wachezaji, yani ina majina ya kikosi cha Yanga, yani imedesigniwa kwa namna fulani. Sasa hii imekuwa kipekee zaidi kwa wananchi. Sasa wananchi ndio huo ndio uzi wao ambao watatumia kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Je, una mtazamo gani kuhusiana na jezi hizi mpya ambazo zitatumika na wananchi? Na wewe umeipenda jezi gani? Sasa usisahau kutuachia comment yako hapo chini. Na hii ni MCHEZO HD. Tunasema mchezo na uchezwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wenzie ili uwe wa kwanza kupata taarifa za kimichezo.